Hiyo what's up, moja kati ya story ambazo natakiwa uzifahamu ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize pamoja na legendary wa muziki hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Chid Benz. Wengi wamekuwa wakipenda kumuita Chuma. E bana, kitu ambacho kilitokea kati ya Harmonize pamoja na Chid Benz ilikuwa ni kitu kidogo tu, yani ilikuwa hivi. Harmonize tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi yuko nchini Ulaya na siku ya Jumanne alikuwepo katika uwanja wa Villa Park pale Birmingham kuweza kuangalia ile mechi ya mnyama mkali Samatta ambayo alikuwa akichuana vikali na Leicester City, lakini kipindi ambacho yuko huko anategemea kwamba siku ya tarehe 2 atakuja kufanya show hapa Tanzania ambayo itakuwa ni show ya Sayona. Sasa aliweza kutuma management yake waweze kumtafutia watu ambao ataweza kuambatana nao katika show hiyo. Moja kati ya watu ambao walikuwa wamependekezwa katika show hiyo alikuwa ni mtu mzima Chid Benz. Kilichofanyika, moja kati ya mameneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Mchopa alitoka na kumfuata Chid Benz. Baada ya kumfuata Chid Benz waliongea mawili matatu kwamba Harmonize akirudi mtaweza kufanya mazungumzo. Baada ya kuwa wameongea hivyo, Harmonize aliweza kupost ile post ambayo inamuonyesha kwamba Chid Benz atakuwepo katika show hiyo ya Mwembe Yanga. Baada ya kuwa imetangazwa hivyo, hali ilikuwa ni tofauti kwa Chid Benz ambapo aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba Harmonize ameshindwa kumpigia simu na kumuomba kwamba utatokea kwenye show yangu, na ghafla tu ameona picha ile inaanza kutumika katika mitandao ya kijamii na kuweza kuthibitisha kwamba Chid Benz Chuma atakuwepo katika show hiyo. Kikubwa alichokifanya Harmonize hajaweza kwenda mbali, lakini ameweza kuonesha ni jinsi gani ameweza kumexclude mtu mzima Chid Benz katika show hiyo ambayo itafanyika Mwembe Yanga, na show hiyo ni kwa ajili ya Sayona. Sasa alichokifanya Harmonize ni kufuta ile post ambayo alikuwa amemposti mtu mzima Chid Benz na kuweza kuireplace na watu tofauti tofauti kama kina Young Lunya na watu wengine ambao watakuwepo katika show hiyo, kina Country Boy ndio that. Kikubwa ambacho amekifanya Harmonize siku ya leo ni kuweza kutupostia clip ambayo inamuonesha yeye akiwa anaenda kumsupport Mbwana Ally Samatta, na mapokezi ya hiyo clip yalikuwa ni makubwa katika mitandao ya kijamii, yani inamaanisha kwa upande wa Instagram. Nataka nikusogeze moja kwa moja katika maoni ya Watanzania kuhusiana na hili swala, afu nitakurejesha nini ambacho Chid Benz ameweza kukifanya sasa baada ya Harmonize kuwa ameondoa ile posta yake, au baada ya kuwa Harmonize amemuondoa katika ile show ambayo wengi walijua labda Chid Benz atakaa chini ya malize na Harmonize na yeye aweze kutokea katika show hiyo, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa tofauti. Ameweza kufuta ile post ya Chid Benz na kuthibitisha kwamba Chid Benz hata kuwepo katika show hiyo ya Mwembe Yanga ambayo inahusiana na Sayona. Nataka nikusogeze moja kwa moja hadi kwenye maoni ambayo Watanzania wameweza kuyatoa kuhusiana na hii picha ambayo inamuonyesha Harmonize kipindi anaenda kumsupport Mbwana Ally Samatta. Perfect Crispin ambaye ni mtangazaji wa Clouds kasema unyama, Bidazi nikaweka emoji za fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Fera Biashara kasema wagongee korosho. Watu wameweka vitu tofauti tofauti. Official Katotoli kasema jeshi, afu kaweka emoji za fire. Watu wameweka, mtu ambaye anafahamika kama Teddy TZ kasema so lovely. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Samra King kaweka emoji za fire. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kuntabwai kaweka emoji za strong. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Pearson Patrick kasema dadeki, watu watatuelewa tu mwaka huu. Huyu mtu mwingine kaweka emoji za makofi. Huyu mwingine kasema big. Huyu mwingine kaweka huyu mwingine ambaye anafahamika kama Ephraim kasema leo umefanya jambo jema, tangu unatoka WCB umekuwa mzalendo sana. Huyu mwingine kasema Harmonize umetisha kwa kwenda kumsupport Samagol. Huyu mwingine kasema Harmonize na Samagol nategemea kuna kitu kitafanyika. Huyu mwingine kasema Harmonize sasa hivi unachukua nafasi ya wale waliokutangulia. Huyu mwingine kasema jeshi waue baba. Huyu mwingine kasema oyo wa Makonde wewe. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za kupiga makofi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu walizidropisha kupitia katika ukurasa wa Harmonize kufuatia hii post ambayo ameipost, lakini kikubwa ni pale ambapo Chid Benz hata exist tena katika show ambayo ameandaa mtu mzima Harmonize kule Mwembe Yanga. Na huu utakuwa ni mwendelezo wa show tofauti tofauti ambapo tayari kashataja mikoa ambapo show hiyo itaweza kutokea. Moja kati ya mikoa ni Kagera, Muleba na mikoa mingine tofauti tofauti.
Kikubwa ni kuendelea kuwasupport wasanii wetu wote bila kujali timu tofauti tofauti, bila kujali upande, bila kujali kwamba huyu anatokea wapi. Kikubwa ni Watanzania tuweze kusimama na kuweza kuongea lugha moja na kuweza kuwasupport wasanii wetu ili mwisho wa siku waweze kutuletea mafanikio, waweze kutuwakilisha vizuri kama tunavyoona wachezaji wakubwa kama Mbwana Ali Samatta, akina Msuva, akina nani wanatuwakilisha vizuri ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. So kuna kama na kwenye comment section, boom shakara.